Labda tuyaangalie mawazo ya msingi katika maagano yote mawili. Unisikilize kwa makini sana. Wazo la kwanza ni agano la kwanza. Tunaposema agano la kwanza tunamaanisha agano la kale. Agano la kwanza kwa maana ya kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Limedokeza na kusema kwa uwazi kuhusu mpango wa Mungu wa kuleta agano jipya. Agano la kwanza au agano la kale limezungumza kwa uwazi mpango wa Mwenyezi Mungu wa kuleta agano jipya, na hayo unaweza ukayapata kwenye mfano niliyokupa wa kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 31 mpaka 33. Hilo ni wazo la kwanza muhimu sana ambalo unatakiwa kulijua. Wazo la pili, agano la kwanza. Agano la kwanza, tunaposema agano la kwanza, agano la kale mpaka Malaki, ni Mwanzo mpaka Malaki, limefafanuliwa kwa kina katika agano la pili. Naomba uweke tofauti ujue. Agano la kwanza yani limedokeza lenyewe, limedokeza mpango wa Mwenyezi Mungu wa kuleta agano jipya, limedokeza. Lakini agano hilo hilo la kwanza limefafanuliwa vizuri kwa kina ndani ya agano jipya. Na kwa maneno mengine, agano la kwanza halijifafanui, agano la kale halijitambui kwamba lenyewe ni agano la kale, wala halikujieleza kwamba mimi ni agano la kwanza. Halijaeleza chochote kujihusu, isipokuwa ni agano jipya ndio limefafanua vizuri na kueleza misingi mizima ya agano la kwanza. Kwa hiyo tunakuta neno agano lipo katika maeneo yote, lakini moja linalieleza jingine kwa kuonesha unabii kwamba kutakuja na agano jipya. Lakini lilipokuja agano jipya lenyewe limefafanua kwa kina sana kuhusiana na agano la kale, na utaweza kuelewa vizuri kama mwanafunzi utakuwa mwaminifu ukajisomea mwenyewe kwenye kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mpaka ya 10. Waebrania sura ya kwanza mpaka ya 10. Ukisoma hapo utaelewa ninachokueleza kwamba agano la kwanza limefafanuliwa vizuri sana na limetengeneza taswira ambayo wengi hawakuijua, Wayahudi hawakuijua, hata wakati mwingine wengine hawakuijua, lakini ukisoma Waebrania unapata ile concept. Mawazo katika wazo la tatu, Kristo Yesu. Yesu Kristo. Tunaposema Yesu Kristo tunamaanisha yule aliyezaliwa na Mariamu kwenye nyumba ya Yusufu, ambaye alihubiriwa akafa msalabani. Huyu Yesu ndiye somo la msingi katika Biblia nzima. Ndiye somo la msingi katika Biblia nzima. Ndiye somo la msingi katika Biblia nzima. Yaani kwa maneno mengine, Yesu ndiye anayeongelewa. Katika Agano la Kale hakutambuliwa kama Yesu. Hilo neno Yesu lilikuja wakati anazaliwa au anaandaliwa kuja. Lakini ukiangalia vizuri, tutaifafanua kwenye sehemu inayofuata kwa kina sana, ili kukuonesha kwamba Yesu ndiye subject toka kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Na kwa maana hiyo, unaposoma Biblia utakuja kugundua kwamba anayeelezwa, anayejieleza, anayefafanuliwa, anayetambulishwa kwa binadamu ni Yesu Kristo. Na ziko sababu kadhaa ambazo tutazieleza kwako, ambazo zitakupa highlights, zitakupa ufahamu kwa wale wanaopenda mafunuo, zitakupa ufunuo na ufahamu wa kina kujua kwamba Yesu ndiye somo la msingi. Yeye ndiye subject. Yeye ndiye somo. Katika Agano la Kale, kwa namna moja ama nyingine, kutokana na Waebrania, Yesu anaonekana kama kivuli cha yajayo. Ni mfano inayotoa picha ya Kristo. Ni desturi na taratibu za ibada zilizoamriwa, lakini pia ndani ya Agano la Kale ni taarifa zake za Kristo zilikuwa zimefichwa, hazikuwa wazi. Na pia alitabiriwa na vinywa vya manabii ndani ya Agano la Kwanza, lakini pia alisemwa kwa mafumbo. Lakini ukija kwenye Agano Jipya, yeye ndiye ukamilifu, ni Kristo mwenyewe, amekuja mwenyewe, lakini pia ameleta kitu kinachoitwa ibada ya kweli iliyokusudiwa tangu mwanzo. Na pili au pointi nyingine ya nne ni kwamba ni uhalisia wenyewe wa kile kilichokuwa kinazungumzwa katika Agano la Kale. Lakini na pia tunasema Biblia inasema yeye mwenyewe alidhihirishwa. Huko alikuwa anazungumza kwa mafumbo, lakini sasa baadaye alidhihirishwa na Kristo amekuwa dhahiri. Kwa hiyo tunaweza tukasema Agano la Kale ni Kristo katika mifano na katika Agano Jipya ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiyo subject toka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa mwanzo huu nadhani utakuwa umepata kitu kizuri sana. Tukutane baadaye katika somo linalofuata au sehemu inayofuata. Mungu akubariki sana, asante sana.